Najaribu kujiuliza huku nikitafakari, lakini sipati jibu mwafaka. Ama kweli ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Wakati natafakari siku yangu ya kwanza kwa kaburi, uzito wa udongo wenye watanifunika, giza lenye litakuwa mle ndani, hiyo joto yenye itakuwa pale ndani ya kaburi, maji ambayo itakuwa inatoka chini kunilowesha kila mahali, wadudu wenye watakuwa mle ndani, hakika sitakuwa na pa kutorokea. Na sijui labda jeneza litakuwa limevunjika sababu ya uzito wa mchanga ule watakaokuwa wamenifunika. Kila nikijaribu kutafakari jambo hili, walai nakosa jibu kabisa. Hii inanipa hofu sana, maana watu wengi wameangamia, watu wengi wameenda, watu ambao tulikuwa tumewategemea, watu ambao tulikuwa ni viungo muhimu kwetu, lakini wamepotea kisa kifo. Hakika jambo hili linanisikitisha sana, lakini alipangalo Mungu binadamu kulipangua ngumu kabisa. Hivyo basi, ewe ndugu, ewe dada, ewe kaka, tenda wema na wema utakurudia. Ishi bila kukwaza mtu yeyote. Wacha kukaa barazani sababu ya wanadamu. Ni wakati sasa wa kutubu na kukombolewa, maana hakuna ajuae saa wala siku ya kurudi kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na je, labda endapo atarudi, atakupata ukiwa wapi, ukifanya nini? Ndo maana nasema ukiwa mzima hivi, jaribu hata kama kidogo kidogo kumkumbuka mja wako. Kama ujumbe huu umekugusa, ambia Mungu jambo moja, and I believe in Jesus name, itakuwa ya baraka.